Usiku wa jana Machi 24 imeshuhudiwa historia kubwa katika uwanja wa Taifa ambapo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imefuzu michuano ya mataifa ya Afrika AFCON baada ya miaka 39. Hiyo ni baada ya kuifunga timu ya taifa ya Uganda The Cranes kwa mabao 3-0, mabao yaliyofungwa na Simon Msuva, Erasto Nyoni na Agrey Morris. Nahodha wa Taifa Stars Mbwana Samatta ni miongoni mwa wachezaji waliocheza kwa kiwango cha juu katika mchezo huo, na mara baada ya kumalizika kwa mchezo alikwea pipa na kurejea Ubelgiji katika klabu yake ya Genk, huku akiacha ujumbe mzito kwa Watanzania. Katika ukurasa wake wa Instagram, Samatta ameandika: "Ninajivunia ubora ulioonyeshwa na wachezaji wenzangu. Najivunia uwepo wa benchi la ufundi likiongozwa na kocha Amunike. Najivunia uwepo wa mashabiki waliojitokeza kusapoti katika mchezo wetu wa jana. Najivunia pia kuwa Mtanzania na kapteni wa timu yangu ya taifa. Asanteni wote mliohamasisha na wote mliojitokeza kusapoti." Pia wakati anaondoka katika uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere kuelekea Ubelgiji majira ya saa 7 za usiku, Samatta aliandika ujumbe, "Mpaka wakati ujao, asanteni sana," ukionyesha kuwa yuko safarini kuelekea klabuni kwake. Taifa Stars imeungana na timu ya taifa ya Uganda, Kenya na Burundi zitakazoiwakilisha Afrika Mashariki katika michuano ya AFCON inayotarajiwa kuanza mwezi Juni hadi Julai mwaka 2019 nchini Misri.